GIGY Money ameahidi kubadilika na kuwa rafiki wa Mungu. Hii ni baada ya kukutana na mwigizaji Irene Uwoya, mtumishi wa Mungu huyo ambaye amekuwa akihamasisha sana watu kumtumikia Mungu. Kupitia ukurasa wa Instagram wa GIGY Money ameshare hiyo clip hapo ambayo walikuwa wanacheka na Irene Uwoya, clip ambayo imesindikizwa na ngoma inaitwa You Are Great, ambayo ameimba Moses Bliss, Festizie Chizie pamoja na Nija. Sasa caption ya GIGY ndo imefanya nikuletee hii hapa story. Ameandika, kama ni upendo wa Mungu juu yangu umenionyesha ukuu wake, nakupenda sana na nitamtangaza Mungu na ukuu wake. Akaweka kopa la upendo na emoji ya kushukuru. Asante sana Tini, akamtagi Irene Uwoya. Now I am a friend of God. Nakupenda Irene na yote tuliyoongea yote, na ahidi kuyafanyia kazi. Amen. Naona hapo Irene Uwoya akawa mtu wa kwanza kuja kucomment. Ameni mama, Mungu akutangulie na Roho Mtakatifu akusaidie ufanye kusudi la Mungu. Mtu mwingine ameandika, unakuaga na nyota ya kupendwa na kila mtu, kama kuna watu hawakupendi basi watakuwa wachawi. Mtu mwingine ameandika, kumbe ndo mwaka wa kuhakikisha wanaokuzunguka hawakuzunguki tena. Mtu mwingine ameandika, kupanda juu ya meza umwachie nani mwaya. Mtu mwingine ameandika, wote ni wahanga wa video za utupu maskini, Mungu awasimamie. Mtu mwingine ameandika, hatimaye umeitikia wito. Mtu mwingine ameandika, wewe hiyo GIGY ukipigiwa simu moja mezani kuna Hennessy, unatoka mbio unaacha Biblia. Mtu mwingine ameandika, ufanyie kazi kweli kweli. Mtu mwingine ameandika, yani wewe ni mzuri sana ila siuelewagi mdomo wako, zamani haukuwa hivyo. Mtu mwingine ameandika, miaka mingi uishi GIGY. Mtu mwingine ameandika, mchungaji tunaona hadi sawa, kuna maneno ambayo ameandika sio mazuri. Mtu mwingine ameandika, welcome to the family, mtu wa Mungu. Mtu mwingine pale akaandika pure heart, akamtagi Irene Uwoya. Sasa watu wengi wanapinga kwamba GIGY hawezi kubadilika na hawezi kuwa mtu wa Mungu kama ambavyo imewezekana kwa nani? Kwa Irene Uwoya ambaye amekuwa akisisitiza sana watu kuwa waumini wa Mungu, japo amekuwa akikosolewa sana sana sana. Hiyo haijawahi kumkatisha tamaa, na ndo hapo amekutana na GIGY na amemhamasisha kuwa mtumishi wa Mungu. Nini maoni yako kufuatia hii hapa na hiki kitu ambacho GIGY ameandika hapa? Unakubali ama unakataa? Hii ni VOT Media, tumechangamka. Happy New Year.